Kumfikiria mimi simfikirii Ali tu peke yake. Mimi nafikiria Harmonize, nafikiria Diamond, nafikiria wote. Ile imetokea tu kwa sababu mimi na mtindo fulani kwamba mtu anaponizingua na kanae mbali, na mblock afu na kanae mbali. Napojua tu na mess na mimi hapo hapo na mess na wewe twice. Ali alimess na mimi hivyo kwenye swala la collab nilimuomba, lakini ikawa ni mizungusho tu hivyo, kumbe maskini wa Mungu binadamu na yeye alikuwa na nani. Sasa mimi nikachukulia ile kwa sababu na nini, basi nikamtia ex miaka 4. Kwa hiyo tumeanza kuongea mwaka jana mwishoni na tukapanga collab, na kweli collab ndio imetokea hivyo, na nimeomba msamaha nikakubali pale basi. Na sio peke yake tu mimi ambaye nimeblock, mimi nimeblock vijana kibao. Kwa hiyo yeye imetokea tu kwa sababu ametambua ukubwa wangu na ametambua kama mimi ni kaka, tukawa pamoja na tuko pamoja sasa hivi, na namshukuru sana kwa kweli, kwa sababu bila nguvu yake, bila Mwenyezi Mungu kwanza nimweke, lakini pia bila nguvu yake hali hii ngoma isingefika.
Sawa, kwa maana Dully Sykes msanii akimletea shobo akukulinga sana anapiga block.
Ndugu mtangazaji, mimi hata wewe nakutia block ni kama unaniuliza maswali ambayo siyaelewi elewi.
Mimi nimekuuliza swali moja kwamba sasa subiri kwanza Dully Sykes.
Utanihoji tu maswali. Utanihoji tu maswali ambayo sio mazuri. Nakutia block hapo tusiojiane tena.
Basi usinitie block.
Pia nakusikia mimi nakusikia vizuri kweli.
Sawa, Dully Sykes sasa hivi kwenye game ana miaka mingapi?
Na miaka 25 sasa. 25 nimekaa kwenye chat za Bongo miaka yote. Kwa naomba waulize na wapigie vijana waulize nani anaweza kuja kukaa miaka 25 akiwa kwenye chat kama Dully Sykes. Hapo mafanikio si kama nina mafanikio makubwa sana, labda niseme mimi tajiri. Mimi sio tajiri. Mimi ni msanii wa kawaida sana na maisha yangu ni ya kawaida sana. Mimi naishi maisha kama binadamu mwingine na maisha ambayo nayapenda, kwa sababu star nitaka nikawa star, mimi sikufuata ustar. Kwa hiyo mimi ni star ambaye star unanitaka, na ndio maana napenda kuishi maisha yangu na ustar bado unaning'ang'ania. Angekuwa labda ustar na utaka kuishi maisha yangu ya ustar, kutembea na watu wakubwa, mabouncer barabarani, tembee kama nimebeba madumu ya maji. Kwa hiyo mimi maisha yangu ni ya kawaida, maisha yangu ya kawaida, na ndio maana naweza ku sustain ile maintenance, nika maintain miaka hii ambayo nimekutajia, miaka ya mtu ambaye kashamaliza chuo na kashaolewa, ni binti yuko nyumbani na watoto wake wawili.
Ya, nakubali kwa sababu wakati unafanya mziki miaka ya nyuma mimi nilikuwa kama darasa la kwanza hivi Dully Sykes.
Kweli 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 kweli.
Miaka ya nyuma sana. Nataka kufahamu wasanii wengi ambao wamekaa kwenye game kwa muda mrefu sana, huwa inafikia stage anafanya hata event ya kuadhimisha miaka fulani hivi akiwa anafanya mziki. Idea kama hiyo Dully Sykes hayo kufikiria kuwa nayo?
Mimi event labda nifanyie kufanya mwenyewe kama nilivyokuambia, mimi sina kipato kikubwa ndugu mtangazaji, sina uwezo wa kufanya event mwenyewe, ya kufanya event yenye kufanana na jina langu. Kwa mimi, lakini kama nitapata wadhamini ambao watajitolea kunifanyia kitu kikubwa kama hicho, nitashukuru. Nataka.
Sawa, tumemaliza mwaka 2024. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yes, mwaka 2024 kwa Dully Sykes ilikuwa ni mwaka wa aina gani kwenye mziki, maisha ya kawaida, mafanikio ya hapa na pale?
Mwaka mzuri sana, mwaka mzuri kwelikweli, sijui nikwambieje, mwaka mzuri kwelikweli, yaani mwaka mzuri alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Labda kwa sababu ile 2 na 4, ile 2 na 0 kuwepo pale, kwa sababu ndio nyota yako tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 1980 imezaliwa. Kwa hiyo ile nafikiri inagusagusa pale. Mimi tarehe zangu zote zinagawanyika, tarehe 4, 12 inagawanyika na 80 inagawanyika. Kwa hiyo basi pengine ni hivyo.
Tuyategemee yapi kwa mwaka 2025 kwa Prince Dully Sykes?
Bakora tu nachapa bakora, bakora mwanzo mwisho.
Za hapa hapa ndani ama nje ya nchi pia unatoka?
Unaweza kutoka nje ya nchi. Kuna wasanii washatoka nje ya nchi na bado wamerudi ndani hapo, wanatamani kurudi ndani tena kuanza mwanzo. Mimi bana, ndugu yangu msanii wa Tanzania na Afrika, Afrika hii ya kwangu hapa East Africa hii ndo msanii mimi. Mwenyezi Mungu kama atanijalia, unajua kila kitu ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tunasema inna Allahu maswabilina, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Subhanahu wa Ta'ala.
Ya, kabisa.
Kwa hiyo mimi nasubiri, pengine Mwenyezi Mungu kaniwekea fungu la kwenda international. Kwa hiyo nalisubiri, sitaki kulifosi. Vijana wengi wameharibiwa sasa hivi, wameharibika kwa kufosi fosi kutaka kufika mbali huko. Kwa hiyo mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi, inabidi niishi kama mtu mzima. Kwa hiyo maisha yangu yenyewe nayaendesha kiutu uzima, nasubiri kama nilivyokaa nikasubiri, mdogo wangu amejirudi, leo hii amenishika mkono, Zari imetoka, imehiti, imekuwa international, imefika mbali, napata Video kutoka Ottawa, nimepata video kutoka Sweden, wapi wapi. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Ipo siku utaona napiga collab na wasanii wa nje, kwa sababu tayari AliKiba ni mwanamuziki international. Kwa hiyo anaweza akasema kaka bana, hapa tunabidi tu nani au twende huko, hata tu yote sio AliKiba peke yake, hata Diamond, hata Harmonize, watasema siku moja bana, kaka bana, itabidi tukusaidie tufanye. Mimi ni mtu ambaye nakaa kuangalia vijana wangu. Yeah.
Okay, ni msanii gani ambaye kipindi hicho mnafanya mziki miaka ya nyuma, hasikiki tena, unatamani kwamba unaweza ukamshika mkono?
Natamani kuishi bila maugomvi bana. Mimi sitaki kutaja msanii yote wa zamani. Huo ni ugomvi.
Asi.
Atasema sisikiki, sio kitu kizuri. Mimi najiangalia mimi ni wewe ulize mimi hapa maisha yangu. Kuzungumzia mtu ambaye hajulikani sasa hivi itakuwa ni kitu kingine. Mimi naweza kakiongea kwenye njia nzuri ya kumsaidia, lakini yeye akaongea kwa njia mbaya kuona wewe Dully Sykes, kwa sababu unafanya vizuri unataka kutubeza sisi ambao tufanye vizuri, unanitaja mimi sifanye vizuri. Unajua wasanii wa zamani wana ngebe. Kwa hiyo mimi naogopa sana hivi. Tuiache hiyo ipite.
Research. Ngebe ni nini kwanza?
Ngebe majivuno, mtu anaweza asiwe na kitu lakini anataka majivuno.
Okay. Sawa, umekaa kwenye game muda mrefu sana, miaka 25 si haba.
Mabobishi zamani tulikuwa tunasema.
Wakati mnafanya mziki kipindi hicho na sasa hivi kuna utofauti mkubwa.
Utofauti mkubwa, watoto sasa hivi wanaimba vizuri sana, wana studio nzuri, lakini pia wana muziki wanaofanya kama project. Hawafanyi tunarekodi tu tunatoa, hapana, ni project. Kwa hiyo vitu vingi tofauti. Zamani pia muziki pia ulikuwa huja develop, kwa hiyo kila kitu kilikuwa kina kwenda kwenda tu. Na ndio maana wasanii wengi wa zamani waliweza kupotea haraka, kwa sababu hata muziki wenyewe walikuwa wameshalewa, yani wanalewa haraka. Sasa hivi wanalewa na mafanikio, hawalewi kuingia studio kufanya project. Wasanii wanakesha siku hizi. Zamani sisi tukirekodi saa 4 studio usiku, hamna kurekodi.
Unaenda kula bata.
Bata tu kutoka hela uliopewa ya show.
Sawa. Dully Sykes miaka ya nyuma ameachia kazi moja nzuri sana ambazo zinafanya hit mpaka sasa hivi, hunifahamu, Baby Candy na ngoma nyingine ka.
Dadangu na supu yangu iko hapa na unaichelewesha, inapigwa na AC kwa Masepetu hapa kuna ka AC fulani kana kausha supu.
Sasa ndio tunazungumza promotion ya wimbo Dully Sykes.
Sawa, nasikiliza.
Promotion ya wimbo bwana.
Yaani tunakula huku tunaongea. Yaani sasa nilikuwa nataka niendelee kula huku tunaongea, hamna wasiwasi.
Maana ngoma ni kali sana, ngoma ni kali sana. Na swali langu lilikuwa kwamba nyimbo zako za zamani ambazo uzifanya zikawa ni hit song, hauna mpango wa kuzirudia upya?
Nisharudia ngoma moja na Jay Melody. Ni wimbo gani? Na ndio wimbo ambao utakwenda. Kwanza nashukuru sana vituo vyenu kwa kunipigia simu, kunikumbuka. Nawashukuru sana nyinyi, na nashukuru wewe na kushukuru ndugu mtangazaji kwa sababu umenikumbuka. Ni jinsi gani umenipa thamani ya kusema kwamba kaka yako unataka mziki wangu uendelee kupika na huko usikike. Nakushukuru sana. Na pia nawashukuru pia na watu ambao mashabiki ambao wananisikiliza.
Shukrani sana.
Nawashukuru kwa sababu bila wao pia nisingekuwa mimi. Ma DJ ambao wanapiga ngoma yangu hapo, nawashukuru sana. Pia namshukuru hata bosi ambaye amejenga hapa, ameweka tofali. Leo hii tuko tunasikika hapo kutumia hiyo redio yako. Yeah, Radio Chris. Sasa naomba niseme kitu kingine. Mimi kwenye Instagram napatikana kama Prince Dully Sykes, kwenye Facebook Dully Sykes, lakini kwenye ile nini Twitter Dully_Sykes, na kwenye TikTok Prince Dully Sykes. Kwa hiyo hey, wimbo wangu unapatikana kwenye digital platform zote kote kote hupo duniani. Umefika mbali na wimbo unafanya vizuri, na ni kati ya wimbo mbili niseme au moja ya Tanzania kufanya vizuri kwenye mauzo huko.
Sawa, nikushukuru sana Dully Sykes.
Asante sana. Nataka kunipigia tena utanipigia. Sio maswali.